Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba wazazi kwa wazazi wanaweza wasipendane kabisa juu ya wao kwa wao, lakini wakashangaa tu watoto wao kwa wao hawakubaliani na zile vision zao, hawakubaliani na vile vitu ambavyo wao wanathinki, na watoto wakawa wanapendana kinoma noma. So kitu hiki hapa nimeweza kukuletea na nimeweza kukisema hivyo kwa sababu tunajua kabisa kuna vijembe ambavyo vinaendelea kati ya Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady, ambapo kila mmoja kama vile wote hawako sawa na wote kama vile wakirushiana vijembe vya hapa na pale, lakini Tanasha Donna Oketch akionekana ni mwanamke mmoja ambaye yupo cool, mwanamke safi sana ambaye kusema za ukweli huwezagi kumkuta akibishana bishana kizembe, humwezagi ukikuta akablame kizembe, hamkuti hata siku moja Tanasha Donna Oketch akawa mmoja kati ya tatizo, bali Tanasha Donna Oketch always anaonekanaga ni moja kati ya suluhisho la matatizo yoyote yale. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakionekana pia akiwa na malezi mazuri sana, kwa sababu tumeona tu hivi karibuni NASEEB Junior ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kuchumu picha ya Tiffah Dangote kwa sababu ilikuwa kama vile anaangalia katika simu ya mama yake, alafu akakutana na picha ya Tiffah ambapo NASEEB Junior aliweza kusema data, lakini pia vile vile akaweza kuikisi picha ile pale. So kitu hicho hapo bwana kimekuwa kusema za ukweli ni kikubwa sana, na kila mmoja amekuwa aki appreciate kwa kile ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch, lakini pia amekuwa akikifanya NASEEB Junior. So NASEEB Junior anaonekana ni mtoto mdogo, lakini imeonekana amekuwa na upendo mkubwa sana kwa Latifa ama Tiffah Dangote, na hii ni zaidi ya dada na kaka, kwa sababu ukiona watu ambao wanapendana sana, kwa hiyo kunakuwa sasa sio dada na kaka, lakini kunakuwa ni zaidi ya udada na kaka, kwa sababu kunakuwa na friendship kati yao wawili. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana, na kila mmoja amekuwa akikizungumzia kwa jicho tofauti tofauti, kwa sababu kila mmoja angeamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza tu kuwa kiburi ama angeweza kufanya chochote kile ambacho yeye angeamua kufanya, lakini Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisapoti sana ule uwepo wa Diamond Platnumz katika mahusiano yake yeye na Zari the Boss Lady, na ndio maana akapatikana Tiffah Dangote. So bwana, mapenzi haya ya NASEEB Junior kwa Tiffah Latifa yanaonekana kabisa yapo kutoka moyoni, na inaonekana kama kweli damu ni nzito kuliko maji, kwa sababu kitendo tu cha NASEEB Junior ambapo hajatengemaa mpaka akili na anaweza kugundua kama huyu ni Tiffah, huyu ni nani, kitu hicho hapo kimekuwa kusema za ukweli kikileta maswali mengi sana, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba NASEEB Junior he is the one kati ya watoto wa Diamond Platnumz ambao wamebarikiwa sana, na ni moja kati ya watoto ambao wamekuwa na nyota kali sana ya kupendwa na kila mmoja. So NASEEB Junior Tomboy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa. E bana, wamekuwa wakipendwa sana kwa sababu we angalia tu upepo wa NASEEB Junior ni mkali sana, ni mkubwa sana. Yaani kila mmoja umeona kabisa kama vile anamzungumzia NASEEB Junior hivi, NASEEB Junior vile. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kikubwa kwa upande wake, na kimekuwa kusema za ukweli kikiwapa moyo mashabiki wengi wa Zari the Boss Lady, na wakiamini kabisa anakuja kumsaidia sana Tiffah wakati pia naye atakapokuja kuwa mkubwa. Lakini bwana, kuna wakati mwingine ukweli ndio unauma, lakini watu inabidi tuongee ukweli kwa sababu kweli Diamond Platnumz ni mtu mwenye pesa, kweli Diamond Platnumz ni mtu ambaye anatoa, kweli Diamond Platnumz ni watu ambao anasaidia watu kama kina Rayvanny, Zuchu, Harmonize, Mbosso, LavaLava. Lakini how come kwamba Diamond Platnumz anashindwa kusaidia familia yake, nikimaanisha kwa upande wa Uganda. Hata Uganda huko sidhani kama vile anatoa zile child support ambazo zinatakiwa. Kwa upande wa Tanasha Donna Oketch tunaona kabisa ndio kwanza kazima data. So kitu hicho hapo bana, lazima tu watu waulize, lazima watu tu wafukunyukue, kwa sababu ni kitu ambacho sio cha kawaida na kila mmoja anashindwa kuelewa kwamba where is a problem, na kila mmoja akijaribu kutafuta tatizo liko wapi, lakini kila mmoja akishindwa kuelewa kwamba tatizo kubwa linatokea wapi kwa Diamond Platnumz kushindwa kusaidia familia yake. Unajua siku zote kama ambavyo nimekwisha kuambia kwamba mwanamke ni ngumu sana kumsahau mwanamke moja kwa moja, yani mwanamke ni ngumu sana kumsahau mwanaume moja kwa moja, na hili linajionyesha wazi kwa Tanasha Donna Oketch kwamba bado ana zile chembe chembe za kumpenda Diamond Platnumz. By the way, atampenda kama rafiki lakini sio kama mpenzi, lakini atampenda pia kwa vile ambavyo ameweza kumzalia mtoto ambaye ni Naseeb Junior. So vitu kama hivyo hapo haviwezi kupingika, wala hauwezi eti kusema kwamba moja kwa moja Tanasha Donna Oketch anamchukia 100% Diamond Platnumz. Jibu ni big no, kwa sababu Tanasha Donna Oketch naye pia yule pale ni binadamu, na vile vile Diamond hajafanya ubaya tu peke yake, bali kuna uzuri pia ambao ameshawahi kuufanya katika maisha yake. So lazima ujue kabisa kwamba moja kati ya watu ambao pia inabidi waheshimiwe ni Diamond Platnumz katika maisha ya Tanasha Donna Oketch. Hata kama atakuwa amefanya nini, lakini Tanasha Donna Oketch inabidi amuonyeshe ule ukaribu, lakini ule upendo ambao ni wa kutoka moyoni, hata kama sio mapenzi. So kitendo bwana, au tunaweza kusema kwamba kwa Naseeb Junior inatakiwa pia azingatiwe sana katika swala lake yeye la kwenda kwa baba yake, kwa sababu tunajua kabisa Naseeb Junior ni mtu ambaye ama ni mtoto ambaye kusema za ukweli tunaona anapata ile child support kutoka kwa mama yake tu, lakini kwa Diamond Platnumz no. Na Diamond mwenyewe pia ameendelea kutulia tu, ameendelea kumute. Hatujajua ana maana gani kwa upande wake yeye Diamond Platnumz, lakini watu wengi wamekuwa wakiblame sana issue hii hapa kutokana na yeye kumtelekeza Naseeb Junior, kwa sababu watu wanaamini kabisa Naseeb Junior ni jembe na lingeweza kuja kuokoa kila mtu katika familia ama maisha ya mama Diamond ama ya Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo familia ya Diamond Platnumz imepitia katika heka heka na inaendelea kupitia katika heka heka. You never know about tomorrow. So wangemjali Naseeb Junior today, you never know about tomorrow, kwamba angeweza kuwasaidia, hata pia asingeweza kuwasaidia, lakini angeweza kukidhi mahitaji yake ama maisha yake. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umefuatilia habari yetu hii hapa mwanzo mpaka mwisho, na utakuwa umeelewa kitu gani ambacho kinaendelea na kitu gani ambacho kimehappen. So tu ni kusihi kwamba ni time yako hii hapa sasa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuongea chochote kile ambacho unahisi kabisa kinaenda against au kipo sawa kabisa kutokana na issue hii hapa ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz au na baby mamas wengine wa Diamond Platnumz. So unaweza pia kulike, lakini kushare, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.